Anataka kadi ya shilingi ngapi? Unataka shilingi ngapi?
BBB
VPB. Unakuja hapa sell ticket, sell service.
Sell service, selling tickets, Taifa football tickets.
Yep, unakuja hapa selling ticket. Unakuja hapo taifa. Baada ya taifa unakuja hapo football, unakuja Simba.
Mchezo wetu, mchezo ni mmoja tu siku hiyo.
Yeah. Simba. Yeah, hapo. Time.
Hamna jau kabisa, mchezo ni mmoja tu, Simba na USGN.
Hapo. VIP B ambayo ni 20,000.
VIP B hapo 20,000 unaitap pap, alafu una submit
Yeah, tap hiyo afu submit hapo chini. Afu tap kadi hapa kwa chini tunaipitisha. Yep, afu unachagua ni cash.
cash, submit tayari.
Afu na submit. 20,000 yetu
Sasa hapa bana Stanley
unaichana kwa hivi. Unachukua hivi unaichana kwa nyuma.
hivi,
Unaichana kwa hivi.
oh, hivi
Yeah. Chapisha hivi. Yeah.
tunakudai 21,000 20.
21 kadi 1000, alafu 20,000 ya tiketi.
Yeah. Kwa hiyo kichobaki hapo wewe ni kwenda kufurahia maisha tarehe 20 kwa Benjamin Mkapa. Hongera mwanangu.
Mwingine?
Nani tena huyo? Nani mwanangu mwingine? Bana, tumekuja hapa dukani kwa Vunja Bei Sinza kwa ajili ya kuwauzia tiketi mashabiki wetu wa Simba. Tiketi za Simba zinapatikana hapa, lakini hii leo kama idara ya habari nikiongoza, tumekuja hapa kwa ajili ya kuwauzia tiketi wanetu wa Simba Sports, kupiga nao story mbili tatu, kubadilisha nao mawazo, lakini kubwa kabisa kuendelea kuhamasishana kwa ajili ya kuelekea siku ya mchezo wetu tarehe 3 ya mwezi wa 4 saa 4 kamili usiku. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba kwamba hakuna mtu kubaki nyumbani siku hiyo, hakuna mtu kukaa nyumbani siku hiyo. Kila mmoja akishamaliza mipango yake ya futari, ameshashiba uji wake ambao umejaa pilipili manga, tukutane kwa Benjamin Mkapa tukaandike historia, nyama Simba akitinga robo finali usiku wa manane. Kwa hiyo tukio kubwa la siku ya leo ilikuwa ni kuja hapa Vunja Bei kuja kuwauzia tiketi wana Simba, na nishukuru tu kwamba mwitikio ni mkubwa, tumewauzia baadhi yao hapa na niseme tu kwamba wamefurahi. Lakini kuna ofa pia hapa kwa Vunja Bei, ukinunua jezi original kutoka Vunja Bei unapata pia na tiketi ya bure ya shilingi 3,000. Kwa hiyo ofa hii itaendelea mpaka mchezo wetu wa USGN utakapomalizika. Niwaambie tu wana Simba kwamba hii ni mechi yetu, hii ni mchezo wetu, ni muhimu kushirikiana pamoja kutinga robo finali.
Bwana, mambo vipi?
Makaa.
Kuelekea katika mchezo wenu wa kimataifa dhidi ya Gendarmerie, unajisikiaje? Ushajipata tiketi yako, umeuziwa na Ahmed Ally. Kwanza unajisikiaje kupata tiketi yako, lakini pia kuuziwa na msemaji wako?
Kwanza kabisa nilitamani kabisa kukutana na Ahmed Ally kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kukutana naye.
Mm.
I'm so excited kuuziwa tiketi na msemaji wetu wa mabingwa Tanzania.
Mm. Ndio.
Kwa wale wanayanga na wanasimba wote tukutane Jumapili kwa Mkapa.
Mm.
Tuna jambo letu saa 4 usiku Jumapili.
Ndio. Ya Simba anaenda kucheza katika hatua ya robo fainali. Unapotazama namna ambavyo timu yenu inacheza katika hatua hii ya makundi, mchezo huu unadhani utakuwa ni wa aina gani?
Hatuna shaka na timu yetu. Ukiangalia wachezaji wote wapo fit. Sakho ambaye alitangazwa kwamba ana majeruhi tayari asharudi, umeona ameanza mazoezi.
Mm.
Kwa tukutane kwa Mkapa, hatuna shaka na timu yetu.
Ndio, nikitazama umri wako unaonekana ni kijana mdogo, lakini Simba imeshawahi kufanya mara kadhaa kufuzu katika hatua ya robo fainali. Ushawahi kuishuhudia katika hatua yoyote au nyingine ile uwanjani, kwa maana kwenda uwanjani, au itakuwa mara ya kwanza kwenda kuishuhudia uwanjani kabisa?
Nishaishuhudia game na Nkana ile tunafuzu, Chama nafunga goli la mwisho lile, nilikuwa uwanjani.
Mm. Mm.
Kwa sio mara ya kwanza kuishuhudia Simba uwanjani. Tukutane kwa Mkapa Jumapili.
Ndio. Cha mwisho cha kumalizia kuambia mashabiki wenzako?
Na washauri mashabiki wa Simba wasiwe na hofu na timu, tukutane kwa Mkapa Jumapili saa 4 usiku. Ulinzi upo kama alivyoahidi mkuu wa ulinzi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mm.
Kwa tukutane kwa Mkapa.
Sisha kwanza kuhakikisha unasema unatoka nyumbani unaenda kujipatia tiketi yako kwa ajili ya kwenda kuitazama Simba.
Brother, timu ya nchi yako ikiwa inataka ifanye jambo la maana ili Iwakilishe nchi kimataifa, lazima mtu uwe na hamasa, yani kama unaipenda tu nchi yako, sawa. Alafu ukiangalia tena mtu ni shabiki damu wa timu yako, lazima yani hivyo, alafu na uhakika utashinda, utaenda hatua inayofuata, utasaidia na wengine.
Kitu gani kinakupa uhakika wa kusema kwamba utaenda robo finali?
Ni ubora wa timu tu. Timu yetu ni bora, iko vizuri. Kwa hiyo tutasonga kwa ushindi mnono kabisa.
Ndio.
Yaani watakao kuja wataona dakika za mapema kabisa watu tuko hivi yani.
Goma linapigwa saa 4 usiku na muda ambao kwa kwetu hujazoeleka sana, na watu wanaweza kupata shaka labda kama wale jendamali watakuwa wataenjoy zaidi tofauti wangechezeshwa kwenye jua. Wewe ukitizama unaonaje?
Mimi naona mpira ni mpira. Watu tumejipanga, tunaupiga, yani tutaupiga mwingi kama yani hamna tofauti, hamna cha jua, sijui nini, kila kitu kiko fresh.
Au kwa sababu mpo kwa Mkapa?
Na ni kwa Mkapa pale machinjioni. Oh, machinjioni yani mtu anachinjwa.
Hamna wasiwasi.
Aachwe, hamna wasiwasi.
Ndio, unajisikiaje umeuziwa tiketi na msemaji wenu wa Simba Sports Club Ahmed Ally amekuuzia tiketi?
Oya, mimi nimeenjoy. Leo nimeenjoy kwa mara ya kwanza nimemwona msemaji wangu hadharani hivi, afu amenikatia na tiketi, ni shangwe.
Mtu aina gani? Yani kwa namna ulivyokutana naye, ulivyoongea ongea naye?
Kwa jinsi tu nilivyomuona muda mchache niliopata kubadilishana naye, yani ile amenikatia tiketi, nimeona ni mtu ambaye amechangamka, yani mashabiki wenyewe wanaona ile amsha amsha, mtu na enjoy yani kuwa naye.
Ndio.
Kama Simba tunafaidi, yani tunafaidi.
Ndio. Ongea na mashabiki wenzako ambao wapo nyumbani wanakutazama muda huu.
Mimi nawakaribisha tu wawe na imani na timu yetu. Kuna wengine wanasema sijui saa 4 usiku mechi itakuwa ngumu. Mimi niwatoe hofu kwamba tutaenda kuua, na sisi ambao tutaenda tutawakilisha, ambao bado hawajapata tiketi wafanye hivyo, tukasherehekee wote, maana ni ushindi, kwa hiyo ni kusherehekea. Hivyo tu.
Shukrani.
Sasa.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.